رمضان قد أهل بالصيام.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ba'd. Ndugu zangu, tukiwa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, alhamdulillahi rabbil alamin, tunapaswa kushukuru neema hii ya kubahatika tena kuwa katika utukufu wa mwezi huu wa Ramadhan, na hata Allah tujalie tuutumie pasavyo utukufu huu. Inshallah tutazungumzia kuhusiana na salatul witr. Lakini kabla ya hapo, sala ya witri ni sala iliyo katika sala nyingi ambazo zinajulikana kwa salatu wa tatawwu, swala za sunna au nawafil. Sunna zipo nyingi za sala, lakini leo tutagusia kidogo kuhusiana na sunna hii ya sala ya witri. Sala ya witri, wanachuoni wengine wamezungumzia kama ni sunna ambayo ni sunnatun muakkada, na wanachuoni wengine wamezungumzia ubora wake na utukufu wake na fadhila zake na uzito wa sala hii ya witri kama ni wajib, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, alwitru wajib faman lam yutir falaysa minna, au wa fi riwaya faman lam yutir falaysa minni. Hivyo hasatan hadithi hii imepokelewa katika madhhab ya Imam Abu Hanifa, wamezungumza hivyo na wakasema kuwa ni wajibu sala ya witri, na madhhab mengine kama madhhab ya Ibadhi ambao ni hadithi hiyo hiyo ambayo wamepokea. Lakini itifaqi ulama, jamhuri alfuqaha wamepokea hadithi wakakubaliana wakasema kwamba sala ya witri ni wajib ambao ikitokezea kwamba mtu hakupata kuisali usiku ule, basi atakapoamka asubuhi ailipe kwa nia ya qadha, kuonesha umuhimu na ubora na fadhila na uzito wa sala hii ya witri. Sala ya witri inasaliwa baada ya salatu al-isha, na si katika Ramadhani tu kama ambavyo imezoeleka na watu wengi, lakini sala ya witri inshallah tujizoeshe kuanzia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambapo msikiti yote ambayo inasali tarawih inahitimisha kwa witri, lakini tunatakiwa tudumu nayo sala hii ili na sisi tuje tuandikiwe katika waliosali qiyamul laili katika umri wetu wote. Ndio maana sala hii inasaliwa baada ya salat al-isha ikiwa ni moja kati ya qiyamul laili. Sala hii ya witri raka zake inaanzia 1, 3, 5, 7 hadi 13 kwa kadri ya uwezo wa unapopenda. Lakini kama tulivyotangulia kusema, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kukithirisha ibada na malipo yake hayana idadi maalum, inalingana kwa mnasaba wa yule atakayejikurubisha kwa Allah kwa matendo mengi zaidi, ndipo anapojiongezea donge nono. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sala hii ya witri sio sunna ndogo, ni ya wajib kama tulivyotangulia kusema, haifai kuachwa. Madhhab mengine hasatan madhhab ya Abu Hanifa na wanachuoni wengine wakasema raka mbili za sala ya Isha za baadia, basi ikiwa kuna tatizo au kuna haraka au kuna dharura, basi bora uziache zile, lakini usali witri alau raka moja, kuonesha umuhimu na ubora na uzito wa sala hii ya witri. Pia katika muda wa kusali kama tulivyotangulia kusema ni baada ya salat al-Isha, na imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa yule ambaye anahofia kwamba hataweza kusimama au hataweza kuamka baadaye usiku kwa ajili ya kusali sala witri, basi na sala witri kabisa, halafu ndio ende zake akalale. Lakini ni bora zaidi na inafadhilishwa sala witri uisali mwisho kabla ya sala ya alfajiri, kwa sababu imepokewa kwamba sala katika wakati huu inahudhuriwa na malaika. Ndugu zangu Waislamu, tunahimizana katika ibada hii ya salatul witri ni wajib kama tulivyotangulia kusema, na wanachuoni wamekubaliana kwamba yeyote ambaye atasahau kuileta sala witri katika usiku Basi atakapoamka asubuhi aisali kwa nia ya qadha. Allah atuafikishe katika kutekeleza sunna hii muakkada ambayo ni wajib, ambayo ni salatu al-witri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.